Clam Vevo kwa ile filamu ya Big Boss, unahisi kuna kitu gani ambacho kimeongezeka tofauti na wasanii wengine
Usiriasi wake. Usiriasi wake ule ameact kuwa bora zaidi.
na umekuvutia?
Umenivutia. Ubora ndo unamvutia mtu. Usipokuwa bora huwezi kuvutiwa na mtu.
Uchu tu, mchumba tu, chogoka mwiko. Usisahau kusubscribe Maks Media. Unawashwa, una hamu ya kukunwa na kupelekea moto usiposubscribe. Utajua hujui.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, bado tupo na dada yetu Zuu. Zuu, kwenye akaunti yako ya TikTok nimeona kwamba unaimba. Nataka tufahamu kazi ya kuimba umeanza lini?
Mimi kuimba nilikuwa naanza tangia mdogo. Mama yangu mimi ni Mkristo, anaimba kwaya. Kwa hiyo mimi naimba sauti ya kwanza.
Unaimba?
Sauti ya kwanza.
Okay.
Mimi naimba kwaya. Mimi nilikuwa naimba kwaya zamani. Nilikuwa naimba kwaya. Lakini mimi napenda mambo ya kuigiza. Kuigiza ndo napenda. Napenda sana. Nishatunga tunga stori zangu, short film zile nishafanya.
Unatunga mwenyewe?
Natunga mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo ni mtunzi mzuri kabisa wa
Natunga mwenyewe, naandika mwenyewe, tunaenda kushuti. Nawapanga tu wasanii wangu
kwa kumbe una group lako
Nilikuwa na grupu lakini sasa hivi nishasitisha.
kutokana na mambo mengi.
Kutokana na mambo mengi sana unatakiwa ujitoe alafu uwe na hela. Kama huna hela huwezi kuendelea. Utakuwa unafanya vitu ambavyo havipo kabisa.
Kama ukifanya utakuwa unafanya ambavyo vipo chini ya kiwango.
Viko chini ya kiwango. Sana unatakiwa uweke hela upate hela.
Okay, sawa. Uliwahi kutamani labda kufanya kazi na star yoyote? Kwa sababu sasa hivi macomedian wamekuwa ni wengi sana. Kuna comedian Kicheche, au sio bwana, mchekeshaji mzuri, kuna comedian Clam Vevo. Kati ya hao unatamani kufanya kazi na msanii upi?
Clam.
Clam. Kazi yake ipi unaikubali zaidi?
Ile Big Boss.
Big Boss.
Ni kazi kidogo ambayo amejitahidi, ameonyesha uwezo wake. Kwamba yuko serious. Kuna muda unakuta klipu zingine anacheza yuko anachekesha.
Anataka wali maharage, chapati maharage.
Na chapati maharage. Pia Kicheche naye ni msanii mzuri. Tunaona sasa hivi ameenda Rwanda, Burundi. Kwa hiyo anazidi kutangaza sanaa.
Okay, sawa. Hao wawili hao ambao umewataja Kicheche pamoja na Clam Vevo ni miongoni mwa mastaa ambao wamekuja kwa kasi sana. Unahisi kitu gani ambacho kimeongezea umaarufu zaidi?
TikTok bwana imesaidia watu wengi ambao walikuwa hawaonekani wanaonekana. Kwa sababu TikTok inafuatiliwa na watu wengi sana.
Unafuatiliwa na watu wengi. Upo TikTok. Una muda gani toka umefungua TikTok?
Na miezi michache, sio mingi, hata mwaka sijafikisha.
Mapokezi yake umeona?
Mapokezi yake ni mazuri. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru pia mafansi wangu kwa kunisapoti, kwa kunipa moyo. Na ile ndo kazi yangu, ndo maisha yangu.
Kwamba wewe
Mimi ni konda daladala.
mbona unaongea kwa uga uga?
Hamna, mimi ni konda daladala.
Wewe ni konda daladala.
Mimi ni konda daladala. Naipenda kazi yangu. Yoyote yule ambaye anafanya kazi yoyote namuingizia hela kwa uhalali, anatakiwa athamini kazi yake na kuipenda. Unakuta mtu anakuambia mimi natamani kufanya kazi hiyo. Namuuliza unapenda kuniona tu mimi ninavyofanya au umetamani? Unapenda kufanya kazi gani? Sasa mimi zamani nilikuwa napenda kufanya kazi hiyo.
Kumbe kuna dada wengine waliwahi kuja kukwambia kabisa.
Wananiambia
Vipi kupitia kazi yako ambayo unaifanya, kuna dada yote ambaye ilikuja kabisa na ukamshika mkono kwambia kama unataka kufanya kazi sawa, njoo nikukaribishe? Ilitokea? Yupo huyo dada?
Wapo marafiki zangu.
Na anaendelea kufanya kazi?
Wanaendelea, mwingine hayupo sasa hivi amesafiri, mwingine alikuja sema amepata tatizo. Kwa hiyo Unaposhikwa mkono unamshika mwingine mkono. Mwingine anajua lakini alikuwa hana gari, nikampa gari, mpaka sasa hivi anafanya kazi. Kwa hiyo Mungu unavyozidi kujitoa ndivyo anavyozidi kukubariki.
Kumbe sio mnyimi wa lizi.
Hapana, nashukuru sina roho mbaya.
Bwana, dada yetu hana roho mbaya. Wewe ambaye unawabania watu bwana, wanakuomba uwasaidie. Dada yetu hapa anafanya kazi ya daladala, kondakta, lakini kuna baadhi ya marafiki zake waliwahi kuja, bwana napenda sana kufanya kama wewe. Na akawabariki akatafutia gari kabisa. Vipi hujakusumbua? Maanake kuna baadhi ya watu wanakwambia bwana naomba nifanye kazi, lakini mwisho wa siku wanakuwekea jina baya.
Wengine wanatokea, lakini unajua mtu akikufanyia ubaya alafu umemfanyia wema, Mungu hawezi kukubali ufanyiwe ubaya. Kwa hiyo mtu kama yule anakuondolea kwenye maisha. Ishatokea. Kwa hiyo watu kama wanaondoka kwenye maisha yao, ila baadaye wanajirudi, wanajua kwamba tumekosea na maisha yanaendelea. Kwa sababu hautakiwi ufanye kiburi, uwe kiburi au kwa sababu ya kitu ulichonacho ujikweze kuliko wengine. Kama unaweza kumsaidia mtu unamsaidia.
I say, umesema unampenda sana Kicheche, unampenda sana Clam Vevo. Unatamani kipi kutoka kwake au unamwambia maneno gani? Wasanii wachekeshaji ambao ipo siku na wewe unashangaa bwana, na wewe wakakubali kwenda kupitia video hii, wakasema bwana njoo tufanye kazi kama utakuwa na muda.
Nachowaombea tu Mwenyezi Mungu awape ile hitaji ambalo wanalo kwenye mioyo yao. Wazidi kufanya kazi nzuri, wazidi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Maana kila kukicha wanazidi kuwa juu, kufanya kazi bora.
Okay, sawa, unahisi Clam Vevo kwa ile filamu ya Big Boss, unahisi kuna kitu gani ambacho kimeongezeka tofauti na wasanii wengine
Usiriasi wake. Usiriasi wake ule ameact kuwa bora zaidi.
na umekuvutia?
Umenivutia. Ubora ndio unamvutia mtu. Usipokuwa bora huwezi kuvutiwa na mtu.
Da. I say. Vipi, unatamani kuvaa viatu vyake?
Ndio, natamani kuvivaa na ipo siku tu. Wanatoka hatua moja kwenda nyingine.
Okay, sawa. Mfano wewe unataka kuigiza, unapendelea sana karakta ipi?
Mimi napenda maisha ya watu ambao wako chini sana.
Wako chini sana. Kwa unapenda kuigiza ile maisha ambayo watu wapo chini.
Ambao wako chini sana. Kwa sababu ni watu ambao wanapata tabu sana.
Da. Bwana tulikuwa bwana na dada yetu Zuu, anaitwa Star Zuu, kwenye akaunti yake ya TikTok. Ukisearch utakutana na clip nyingi sana akiwa amevaa magwanda ya conductor wa daladala, au si bwana? Mnahitaji
Suti.
suti. Suti gani?
Suti za kazi, za daladala.
Suti za kazi. Bwana anasema anaita suti za kazi, au si bwana? Wenyewe wanaita suti za kazi, au si bwana? Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia kwa mashabiki wako ambao wanakuangalia mara nyingi sana na wanaipenda kazi yako ya ukondakta.
Nawapenda sana. Nashukuru kwa kunisapoti. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Endeleeni kunisapoti hivyo hivyo mashabiki zangu, na pia Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zenu. Muendelee kutazama video zangu, kulike, kucomment, kunipa moyo. Bado mimi kijana natafuta.
Jamani, Dazuu amewaombea. Kwa hiyo kama wewe hujaiomba hata mara moja, leo amekuombea bwana kwenye kazi yako, au sio?
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.